Tumekuja kwa sababu ya kesi ya JUMAZA ambayo ni jumuiya ya maimamu Zanzibar pamoja na dhidi ya bodi ya vileo pamoja na wanasheria mkuu wa serikali. Kesi yetu leo haijasomwa hukumu kwa sababu mheshimiwa bado yupo likizo, na kwenye likizo yake haiwezekani akatishwe likizo kwa vile ni suala la kikazi zaidi. Kwa hiyo kwa vile ipo likizo, ni imehairishwa kesi yetu mpaka tarehe 17 mwezi wa pili ndio itakapokuja kusomwa tena hukumu yetu. Kwa hiyo tunaomba tuwe na subra na tustahimili mpaka tarehe hiyo itakapofika, tuone mheshimiwa atatoa maamuzi gani na atatutetea vipi sisi kama jumuiya ya maimamu Zanzibar. Kuwa kwa ajili ya kampuni zingi zipewe zilizopewa amri na masharti ya leseni kwa mujibu wa sheria zifutwe kwa vile zinakwenda zisivyotakikana, yani wale wote walopewa leseni na serikali ya bodi ya hasa hususan bodi ya vileo wanakwenda kinyume na matakwa yao walivyokuwa wanayataka, kwa maana wanachukulia sheria kinyume na taratibu jinsi zilivyopangwa. Ndio maana swali letu limefikia hapa. Hivyo ndo wako hapa kwa ajili ya kuliweka sawa na kupatiwa mwenendo mzuri wa watu wote ambao wapo kwenye bodi ya vileo ili ijulikane kuwa ni ipo kwenye mwongozo mzuri na stahiki ambao wao kama jumuiya ya maimamu Zanzibar wanautaka ufuatwe kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu.